Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. باب الفوات والإحصار, mlango huu wa kumfutu mtu kufanya ibada ya hija au umra, walihsari na kudhibitiwa, kama alivyomdhibiti Mtume sana katika sulhu ya Hudaybiyah, alikuwa kishahirimia umra na kwanza kufanya umra, wakamzuia wasema uende bana, kwa masharti ambayo yametajwa sio pahala pake hapo kuchukua. Kwa hivyo alhasru, nini maana alhasru? Almanu, kuzuia. Qalahu aktharu a'immati lughati, wamesema alhasru kwa maana mana, wengi wamesema hivi, walikuwa katika maimamu wa lugha ya Kiarabu. Walihsaru, na hii ihsar kumdhibiti mtu, walladhi yakunu bilmaradhi, mtu anaweza kadhibitiwa kwa sababu maradhi yamemzuia, wal ajzi, na kuemewa yeye mwenyewe kashindwa, wal khawfi, na hofu, wa nahwihima wa nahwiha, na mfano haya. Wa idha kana bil adui, itakapokuwa adui pia kamzuia, qila lahu alhasr, pia inasema kwamba hasr. Wa qila huma bimaana wahidi, sema yote kwa maana moja, hii alhasru na almanu. Na huku nasema kwa maana ijmali kwamba almaana ijmali, manu alhaji min alwusuli ila albayt alharam, kumzuia alhaji alikwisha kuhirimia hija na kufikiria katika nyumba tukufu, biai sababu min alasbab, kwa sababu yoyote miongoni mwa sababu. Huwa alihsar, hiyo ndio inaitwa ihsar, kudhibiti. Walmuhsaru, na mwenye kudhibitiwa, alladhi munia min dhalika, aliozuiliwa na hilo. Wal aslu, na aslu fi dhalika qawluhu ta'ala. Hii inatokana nini? Imo ndani ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallam au basi wanazuoni walizungumzia jambo hili. Asli yake imo ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, mkidhibitiwa basi toeni kile kilichokunjukia katika hadi, mnyama alikuchinja. Wa sababu nuzuliha, na sababu kushuka aya hii, ihsaru nabii sallallahu alaihi wasallam bil adui, kudhibitiwa Mtume sallam na adui, ama al-Hudaybiyah, katika mwaka wa Hudaybiyah. Amezuiliwa na jambo gani? Anil wusuli ila albayt alharam, na kufikia katika nyumba tukufu ya Makka, fi sanati salisati min alhijra, mwaka wa sita wa hijiria. Kutoka yeye na masahaba zake wamehirimia umra, kufika Hudaybiyah wakamzuia. Masharti yaliyokiana, masharti magumu, masharti ya Kiyahudi na ya Kibaniani. Anayetoka Maka katika loko si Muislamu akija Madina ikiwa kaslimu, Mtume sala mtu yule amrudishe. Wewe Muislamu, Makureshi hawataki hivyo, mrudisheni huyu. Na anayetoka huko katika Uislamu katika zake Maka kule wao wamzuie, na pia na dini pia kama ya Kiislamu awache ile dini. Na pia ile umra aliyokusudia pale, anambia hii sasa hivi hapana, mwakani mje kufanya mwaka mzima mweke. Ilikuwa inawezekana hata baada ya siku mbili tatu au wiki au mwezi, lakini walimwekea mwaka mzima. Pia katika zile mukatabati, barua zile, kianza na bismillahir rahmanir rahim, bismillah, akasema bismillah tutaki Muhammadu Rasulullah, akasema Muhammadu Rasulullah, ingekuwa sisi tumekubali ingekuwa hakuna tabu ati itoe hii Rasulullah. Ni kitu ambacho alikuwa anamwambia Sayyidina Ali, akamwambia mimi siwezi kufanya hivyo, kuifuta hii Rasulullah siwezi. Akamwambia futa, nionyeshe kwa wapi. Akafuta yeye Mtume sasa. Yeye Sayyidina Ali anasema mimi siwezi kufuta hii Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haya. Basi kwa masharti kama hayo, Basi hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, qal, amesema qad uhsira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika alidhibitiwa, fi'il madhi majhuli hiyo, amedhibitiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, fahalaqa ra'sahu, akanyoa kichwa chake, wajamaa nisaahu, wale wake zake alikuwa nao pale, kila mmoja akampa haki yake. Wanahara hadiyahu, sio hapa pamefutika dal, hadiyahu, akachinja kichinjo chake kile, hadi wanyama wale ndio mtu kuwachukua kutaka kwenda kuchinja ndani ya haram. Naam, hata atamara aman qabilan, mpaka tena akaja kuhirimia umra mwaka uliofuatia wa mbele. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam Bukhari rahimahullah. Hadithi ndugu Hasan Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, qal, amesema qad uhsira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika alidhibitiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama, fahalaka, basi akanyoa, wajamaa, akafanya jimae, tendo la ndoa, nisau, wake zake alikuwa nao pale, sijui alikuwa ngapi, wawili watatu, au hata ingekuwa wote tisa, wote kila mmoja anaweza kumpa haki yake bila tabu yote. Alikuwa na nguvu hizo sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja akihisi kwamba akapewa haki yake kamili. Hata atamara aman qabilan, mpaka wanahara hadi akachinja kichinjwa chake kile, hadi mnyama ule kusudia kutaka kwenda kumchinja ndani haram. Hata atamara aman qabilan, mpaka kaja kahirimia mwaka uliokuja wa mbele. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokea Imam Bukhari. Ikhtalafu ulama bimadha yakunu isar, wanazuoni wamekhtalifiana hii isari hii kudhibitiwa inapatikana kwa jambo gani? Waqala al-aktharu, waliokuwa wengi wamesema yakunu min kulli habisin yahbisu al-haja min aduwin wa maradhin wa ghairi dhalika. Wengi wanazuoni wanasema hii hisari inapatikana kile ambacho chenye kumzuia mtu, yahbisu al-haja, inamzuia yule mwenye kufanya ibada hija, min aduwin, sawa sawa ni adui, wa maradhin, maradhi pia itaitwa hisari, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Hata afta Ibn Mas'ud, mpaka amefutu masala wa Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, rajula, amemfutia mtu masala, ludigha, alidungwa na mdudu mbaya, ima nyoka au nge, ndo ludigha, biannahu muhsar, kwamba wewe pia muhsar. Wa ilayhi dhahaba tawaifu min alulama, na hivi hivi wamefuata kauli kama hii kapote katika wanazuoni rahimahumullah. Minhum, katika mapote alhadawiya, dhehebu la Imamu Alhadi katika mahali albaiti Hadawiya, walhanafia na dhehebu la Imamu Abu Hanifa. Waqalu, wamesema innahu yakunu bilmaradhi walkibari walkhawfi wa hadhihi mansusu alaiha. Ihsari inapatikana kwa maradhi, kimpata mtu ndio shakuwa kama kadhibitiwa, walkibari, mtu mzima, mtu mkongwe, miaka mingi, walkhawfi, hofu imetanda, wa hadhihi mansusun alaiha, na yote imetolewa nas ndani hadithi. Wa yuqasu alaiha sairu aladhari, ukisiwa wakati wa kipimo vipimo nyudhuri nyingine zote zilizobakia, almaniati, zenye kumzuia mtu asifike kule. Wadulu alaiha umumu qawli taala, na inajulisha kuenea kwa neno lake mtukufu, fa in uhsirtum, hii inaonyesha am, fa in uhsirtum, mkidhibitiwa. Ingekuwa kwa jambo maalum basi angelitaja lile jambo. Al-aya wa in kana sababu nuzuliha isaru nabii sallam bila adui, ijapo kwamba kule sababu ya kushuka kwake aya hii ni kule kudhibitiwa Mtume sallam na adui wale mushrikina Maka Makureshi. Falamu la yuqassiru ala sababi, la yuqassaru ala sababihi, basi amu iweze ikakatishwa tu na kufupishwa juu ya sababu yake. Hii ni amu imeenea, basi na sababu nyingine zinamfanya mtu akapata nyudhuru pia itakuwa ni mahsuru. Wa fi thalathatu aqwal ukhra, kuna kauli nyingine tatu nyingine. Ahaduha annahu khasun bihi sallallahu alaihi wasallam, kauli moja inasema hii hasa kwa mtume tu sallam, kuna mtu mwingine tumia hii. Wa annahu la hasra baada, wala hakuna kudhibitiwa baada mtume sallam. Wa thani, kauli ya pili, annahu khasun bimithli ma ittafaqa lahu sallam, ya pili kwamba ni khas kwa kile kilichowafikiana na mtume sallam. Fala yulhaqu bihi illa man ahsarahu aduwwun kafir. Maana yake itakuwa vipi? Imekutanishwa mtume sikazuiliwa na adui, basi na huyo mtu mwingine awe kazuiliwa na adui pia. Tena kutanishwa mtume kazuiliwa na adui sallam, na huyo kazuiliwa na adui, na huyo pia atakuwa muhsar. Tufahamiana eh? Naam.
Anasema wathani ya pili, annahu khasun, khas bimithli ma ittafaqa lahu sallam, kwa mfano yale yaliyafiki kwa Mtume sallam, fala yulhaqu bihi, haikutanishi basi hiyo illa man ahsarahu aduwwun kafir, haiji ila iwe mtu kazuiliwa kadhibitiwa na mtu kafiri, adui alikuwa kafiri, adui alikuwa sio kafiri, akimzuia haitwi muhsar. Kauli ya pili ya hizi ni aqwali. Athalithu, kauli ya tatu, anna al-ihsara, kwamba huku kudhibitiwa, la yakunu illa bil adui, haiwi isipokuwa kwa adui kafira, alikuwa kafiri, kanan au baghian, adui kafiri au baghian au dhalim baghi, katika wale wabughati wale wazungumza. Walqawlu almasdar huwa aqwa, ile ya kwanza المصدر huwa aqwa alaqwal walaysa fi ghairi min alaqwal illa atharu wa fatawa lisahaba. Haya, ya kwanza ile kuzuila na adui ile ipi kukusudia hii? Walqawlu almasdar huwa aqwa alaqwal, labda hii ya kuzuiliwa mtu na kafiri, hii ndio ya asli. Walaysa fi ghairi min alaqwal, wala ikuwa katika kauli nyingine. Hii anasema huyu al-Imam San'ani rahimahullah mwenye Subul Salam, illa atharu, hizi kauli nyingine zini athari, maneno ya masahaba au tabiina radhiallahu anhum, wa fatawa lisahaba, na fatawa za masahaba. Hadha qad taqaddama hadith al-Bukhari, imetangulia hadithi ya Imam Bukhari rahimahullah, wa annahu sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye Mtume sallam, nahara qabla an yahliqa, kwanza alichinja kabla ya kunyoa. Sawa, alichinja kabla ya kunyoa. Wadhalika fi qissati al-Hudaybiyah, na hii katika kisa cha Hudaybiyah. Qalu, wamesema wa hadithi Ibn Abbas hadha, hadithi hii tulikuwa nayo katika mlango wa Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, la yaktadhi tartib, hii haipelekei au haihukumi kwamba ije katika taratibu, kwanza afanye hichi kisha hiki. Mtume kama inaonyesha kwamba imeonyesha kafanya nini kwanza, halaka rasahu, kisha kafanya jimai, kisha ndo akachinja. Naam, hadithi iliyotangulia kwa Imam Bukhari inaonyesha kwamba kwanza alichinja kisha akanyoa. Kama alafu akasema fi qissati Hudaybiyah, qalu, amesema hadith Ibn Abbas hadha, hadith Ibn Abbas hadha la yaktadhi tartib, haipelekea au hukumii kuletwa kwa taratibu, kama arafta, kama ulivyojua. Wala yaksiduhu Ibn Abbas, wala hajakusudia hivyo Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, inama ikiwa si nyingine qasada wasfa ma waqa'a min ghairi nadharin ila tartib, yeye amekusudia kusifu yale yaliyotuka Mtume sana kile alichokifanya, min ghairi nadharin ila tartibin, basi na kuangalia taratibu kwamba kimefanyika hichi kwanza, cha pili kaja hichi, cha tatu. Hii kataja tu Sayyidina Abdullah bin Abbas. Tayib, wa qawluhu wa nahara hadiyahu, akachinja kile nyama yake yule, wa ikhbarun, hii na kila habari biannahu, kwa Mtume sallam, kana mahu sallam hadi, alikuwa nayo vile vichinjwa, naharahu hunalika, amechinja hapo. Wala yadullu kalamu ala ijabi, maneno haya hayapasishi kwamba ati ni wajibu kufanya hivyo. Hii habari wanahara hadiyahu, anaeleza tu, lakini anasema sema sheria tukisema maneno watu wanasikiliza ni maneno, wanasikiliza nini umesema, ni habari hii, haijulishi habari hii kwamba hii ni wajibu kufanya hivyo, achinje tupo. Waqad ikhtalafa alulama, lakini wanazuoni wamekhtalifiana fi wujubi alhadi ala almuhsari, katika wajibu wa kuchinja kwa yule aliyedhibitiwa, wanazuoni wametofautiana. Fadhahaba alakthar, walio wengi wamekwenda ila wujubi, kwamba ni wajibu achinje mtu. Wakhalafa Malik, Imam Malik yeye amekhalifu rahimahullah, faqala, kusema la yajibu, anasema sio wajibu. Walhaqu ma hu, Alhafidh huyu As-San'ani ibn Salam anasema hii haki iko na Imamu Malik hapo. Ukisoma vitabu vya arbaatu madhahibu fiqh, nataka zungumza jambo moja pengine la mambo yenye kutengua udhu na dalili Kutolewa ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi, basi pale utakuta kisha inakupa yule aliyotunga kile, pengine yumo mmoja katika madhehebu anakuwa hana taasubi kwamba ashikilie ile dhehebu lake, anasema hapa haki hapa anayo fulani hapa katika madhehebu, kama ile kitabu cha Rawaiul Bayani fi ayati al-ahkam cha Sheikh Muhammad Ali Sabuni, zile aya za hukumu zile zote ndani ya Qur'ani kazikamata, anazieleza na sababu zake na namna gani hawa wanazuoni katika madhehebu walivyohtalifiana. Sasa pale kuna baadhi ya hadithi pengine hazijawafikia wale maimamu kutoka katika ile maamuzi yao, alafu utamuona kwambia Sheikh Muhammad Sabun rahimahullah anasema hapa haki iko kwa fulani, hata pengine sio dhehebu lake ile. Fahamu? Basi ndio hapa anasema walhaqu ma hu, haki kwa Imam Malik kwamba si wajibu, fa innahu lam yakun ma hu kull almuhsirina hadiyun, kwani hapakuwa katika wale waliofuatana naye Mtume sana kila mmoja wale wote waliodhibitiwa kwamba kila mmoja atanao mnyama. Wengine wamekwenda tu hajachukua nyama. Tupo eh? Watu wametoka na msafara wao wanakwenda zao Maka. Mtu mwingine anachukua nyama, anasema nyama anaenda kuchinja ndani ya haram, nitoe sadaka ndani ya haram kwa hiari yake, sio lazima. Sasa wale wanyama wale wanatoa alama njiani, ndio walhadiyu ma'kufan ndio Qur'an eh. Wale wanyama tu mtu yote mkipishana naye njiani akiona wale wanyama hataradhi kuingia kusema je, mnauza nataka mnyama, ajua wanyama wamekusudiwa kupelekwa ndani ya haram. Unafahamiana? Sasa si watu waliofanya hivyo kuchukua wanyama, wengine katika masahaba hawakuchukua kitu. Tupo anasema walhaqu ma huwa haki pamoja na Imam Malik rahimahullah, fa innahu lam yakun maa kulli muhsirina, kwani hapajakuwa kwa kila wale waliodhibitiwa wote pale Mtume sana na masahaba zake ridwanullah alaihim, hadiun, hapakuwa kwamba kila mmoja na kichinjwa. Fa hadha alhadi alladhi kana ma sallam, ama hii hadi hii wanyama waliokuwa nao Mtume sallam, saqahu min almadina, aliwachunga kutoka nao kutoka Madina anakwenda nao ndani ya haram, wanyama wamefungwa muntaqilan bihi, ala mwenye kugura na yule mnyama. Sasa sijui ni mmoja wangapi. Huwa alladhi aradahu Allah ta'ala biqawlihi, nalo ni ile mnyama aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neno lake, wal hadi makufan ay yablugha mahilla. Naam. Wal ayatu, na hii aya la tadullu ala al-ijab, haijulishi kwamba ni wajibu hii aya wal hadi makufan. Naam, haijulishi juu ya wajibu. Ani qawluhu ta'ala fa in uhsitum famastaysara min alhadi. Hii aya haijulishi kwamba ni wajibu, mkidhibitiwa basi kwamba ni lazima mchinje, haijulishi hivyo aya eh. Fa in uhsitum, mkidhibitiwa, famastaysara min alhadi, kile kilichokunjukieni katika kichinjwa. Haqqaqnahu fi minhati al-Ghaffari hashati dhawi nahari, tumeathibitisha hayo katika kitabu hicho inaitwa Minhati al-Ghaffari hasha ya dhawi nahari, yeye mwenyewe Sanani rahimahullah. Wa qawluhu hatta itamara aman qabla, mpaka kaja kahirimia mwaka uliofuatia. Qila, pamesema innahu yadullu ala ijabi alqadai ala man usira, kwamba inajulisha wajibu kulipa kwa yule aliyedhibitiwa. Qila, na qila huwa haina nguvu. Walmuradu, na makusudio, man usira min nafli, yule aliyedhibitiwa na hija ya sunna au umra sunna, huko nyuma yake kisha hiji na kishafanya umra, sasa hii nyingine za sunna akadhibitiwa. Wama man usira an wajibi, yule aliyodhibitiwa na ile hija yake ya Kiislamu au umra, min haji na umratin, fala kalam, hakuna maneno, annahu yajibu alayhi litiyanu bilwajib kwamba ni wajibu ya alete, ni wajibu kwake, in munia min adaihi, akizuiwa na kutekeleza. Walhaq annahu la dalalata fi kalam Ibn Abbas, na haki hakuna dalili juu ya maneno katika maneno ya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma ala ijabi qada, kwamba juu ya kupasa kulipa. Fa inna dhahira ma fi, kwani hakika iliyokuwa dhahiri ndani ya hadithi, annahu akhbara annahu sallallahu alayhi wasallam itamara aman qabilan, kwamba ametoa habari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma kwamba Mtume salama alihirimia umra mwaka uliofuatia. Wala kalam, wala kuna maneno annahu sallam, kwamba Mtume sallam itamara fi ami qada, hakuna maneno kwamba alihirimia umra katika mwaka ule wa kulipa. Walakinaha umratun ukhra, lakini umra nyingine, maneno mengine atusikilize sasa. Laysat qada, sio qada, sio kulipa. Mfahamu eh? Sio kulipa, sio kulipa. An umrati Hudaybiyah, kutokana na umra Hudaybiyah. Akhraja Malik balaghan, Imam Malik ametoa hadithi hii aliyokupikisha rahimahullah, anna Rasulullah sallam, hakika Mtume wetu sallam, halla huwa wa sahabu, alijifungua yeye na masahaba zake radhiallahu anhum bil Hudaybiyah, hapo Hudaybiyah, fanaharu, wakachinja alhadiya, kichinjwa, wahalaqu, wakanyoa ruusam, vichwa vyao, wahalau min kulli shay, wakajifungua na kila kitu, kabla an yatufu bilbait, kabla kwenda kutufu alkaaba, wa kabla an yasila ilayhi alhadi, na kabla ya kufika vile vichinjwa kule ndani ya haram. Thumma lam yu'lam anna Rasulullah sallama amara ahada min ashabihi, kisha haikujulikana kwamba Mtume sallama kwamba ameamrisha yote katika masahaba zake, wala mimman kana mahu, wala katika waliokuwa pamoja naye nini, yakudhuna shay'an, kwamba walipe kitu, wala an yaudu li shay'in, wala kurudisha kitu. Waqala Shafi'i, wal Imam Shafi'i rahimahullah amesema, fahaithu uhsira dhabaha, pale alipozuiliwa mtu akadhibitiwa atachinja hapo, wahalla, na atakuwa amejifungua, wala qadha alayhi, wala kuna kulipa, kwa sababu ukishafanya ile kama umefunguka tena, kama hukuhirimia, ushafanya lilotakiwa, huambiwa uje kulipa. Usikizane vizuri hapa eh, sio habari kuja kulipa, ushakuchinja ukanyoa khalas. Lakini hii tujue katika ikiwa si ya wajibu, hija si ya wajibu wala si ya umra ya wajibu eh? Min qabl anna Allah, Mwenyezi Mungu lam yadhkur qada'an, hakutaja kwamba palipwe. Thumma qala, kisha akasema, lianna ilmana, Imam Shafi anasema hakika ilmu yetu min tawatui ahadithi, kutokana na kuwafikiana hadithi zao hawa, anao kana mahu fi amil Hudaybiyah, kwamba ilikuwa pamoja na Mtume sana katika mwaka Hudaybiyah, alikuwa wako pamoja na Mtume nani? Rijalun, watu maarufuna, wenye kujulikana. Thumma tamaru umrata alqada, kisha wakihirimia umra qada. Fakhalafa baadhum fi almadina min ghairi daruratin, wakakalia nyuma kukhalifu baadhi ya wale waliokuwa wamekwenda kule wakazuiliwa katika Hudaybiyah, watu walipoenda kutaka kulipa wao wakakalia nyuma kule, min ghairi dharura, pasina dharura yote. Dharura maana jambo la lazima kumzuia mtu, sawa? Ndio maana dharura. Fi nafsi, katika nafsi, wala mali, wala katika mali, hakuna kitu kinamzuia katika nafsi wala mali. Walau lazima humul qadha, lao ilikuwa imewalazimu kulipa, la amarahum Mtume sallallahu alayhi wasallam angewaamrisha nendeni mkalipa ile umra tuliozuiliwa, sawa. Lakini hakumamrisha, kwa hivyo inaonyesha si lazima bi an la yatakhallafu anhu, kwamba si mkhalifu Mtume sana. Waqala, akasema Imam Shafi rahimahullah, inma sumiyat umrat alqada, imeitwa hiyo umrat alqada walqadhiya, na qadhiya lilmuqadat, kwa ajili ya watu kuhukumiana, allati ambayo imepita, allati ambayo waqa'at baina nabii sallallahu alayhi wasallam baina Quraysh, mambo ya kuhukumiana yaliyoelekeana katika sulhu ya Hudaybiyah baina Mtume sallam na Makuraish, sio qadhaa hii ya kulipa, na kutokana na nini? Alqadhiya nayo almuqadha. Tupo naam, joto sana siku mara mtu asinzia. Waqala naam baina nabii salama wa baina Quraish, la ala annahu wajibun qada tilka al-umra, sio kwamba wajibu kuilipa ile umra. Wa qaul Ibn Abbas, na kauli ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, wa nahara hadiya, wakachinja kichinjo chake. Ikhtalafa ulama hal naharahu yawm al-Hudaybiyah, je alichinja ile siku ya Hudaybiyah fi al-hil, pale pale kwenye mpaka pale hil, au fi al-haram, au ndani ya haram kachinja. Ili mradi mambo wanazuoni wanachakachua tu, pekura kila kitu, anatafuta uhakika kachinja ndani ya hil au ndani ya haram. Alhil pale ambapo mtu anaweza kutoka akahirimia umra akarudi tena kule ndani kufanya umra, ndio alhil eh. Tayib, au fi alharam. Wa dhahiru qawlihi ta'ala, na dhahiri ya kauli na neno lake Mwenyezi mtukufu, wal hadiyu makufan an yablugha mahilla, anasema nao naharu fi alhilli, hao jamaa walichinja hapo kwenye hili. Wa fi mahalli nahari alhadi lilmuhsari aqwal. Sasa na pahala pa kuchinja yule aliyedhibitiwa kuna aqwali. Achinje wapi mtu huyo aliyedhibitiwa? Achinje pale aliposhikwa kwao au akilisha mtu kule ndani ya haram? Sikiliza sasa maneno. Aqwalu, kuna maneno. Al-awwal, ya kwanza, lijumhur, ya jumhur rahimahullah, annahu yadhbahu hadiyatan hadiyahu au hadiyatan hadiyahu, achinje kile kitu chake, haithu yahillu fi hilli, pale ambapo atajifungua katika ile hili, au haramin, au ndani ya haram. Hiyo kauli ya kwanza. Athani, kauli ya pili, lilhadawi wal hanafia, ya hao, annahu la yanharuhu illa fi alharam, achinji isipokuwa ndani ya haram. Athalith, kauli ya tatu, libn Abbas wa jamaatu, ya Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma na jamaa, Anao in kana yastatiu albatha bihi ila alharam, ikiwa na uwezo kupeleka ile kichinjwa chake kikachinjwa kule ndani haram, tupo wajaba alayhi, imemwajibikia peleke. Wala yahilu hatta yanhara fi mahali atochinja mpaka pale pahala pake panapotakiwa kuchinjwa. Wa in kana la yastatiu albatha bi, ikiwa hawezi kupeleka mnyama kule ila alharam, mpaka haram, naharahu fi mahali isari au mahali isari, pahali pa kudhibitiwa kwake. Wakila innahu naharahu fi tarfi alhudaybiyah, kila nyingine nasema Mtume alichinja pembezoni mwa Hudaybiyah. Huwa min alharam, naye pia ndani haram. Wal awwalu adhhar, lakini ya kwanza ile ndio adhhar. Hii kauli ya kwanza hii katika hizi tatu hii kwamba an yathbaha hadiyahu haythu yahillu fi hilli au haram, sawa. Hiyo ndio nguvu. Hadithi imekushapo, ina maelezo marefu kama tulivyosikia. Tuingie katika fiqh hadithi. Fiqh hadithi msema man usira fa alayhi an yatahallal, aliyedhibitiwa memlazimu ya kujifungua. Ala jumhuru, jumhuri nasema la hasra illa bila adui, hakuna kudhibitiwa isipokuwa kwa adui. Wala yubahu lahu tahallulu illa bihabsi adui, haifai mtu kujifungua na ibada ya hija au ya umra ila ikiwa mtu kazuiliwa na adui, sio mambo mengine yale yaliyotajwa kama maradhi au kuemewa, sawa. Tayib. Waqala huwa Abu Hanifa, amesema maneno ya Imam Abu Hanifa. Anasema nini? Amesema lisaru kullu mani'in. Imam Abu Hanifa anasema waqala, amesema hayo kudhibitiwa hiyo kwamba Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa rahimahullah, alisaru kullu mani, kila chenye kuzuia, yamnau anil wasuli, na mzuia mtu kufika ila albayt alharam, kufika nyumba tukufu, walmudhi fi ihrami, na kwenda mtu katika ile kuhirimia, min adui, kutokana na adui alimzuia, au maradhi na maradhi, au kasrin au kuvunjika kitu au jarhin, kavunjika kiungo mtu mwingine, au jarhin, au jeraha, au khaufin, au dhahabi nafaqatin, au chakula nafaka imekwisha, bajeti imebadilika njiani ghafla mfuko umepwaya. Haya, au dhalalin, au kapotea mtu tena mnyama wake yule, dhalali rahilatin, yabihu lahu tahallul. Imam Abu Hanifa tafsiri hii sahal, manake kwa zamani kwa mambo, lakini sasa mambo yote yamegoka. Ya pili, wujubu alhadi ala almuslim, inaonyesha kwamba ni wajibu wa kuchinja kwa yule aliyodhibitiwa. Wabihi qala jumhur, jumhuri inasema mtu aliyedhibitiwa lazima achinje. Wa khalafahu Imam Malik, Imam Malik khalifu, wa qala la yajibu. Bayanu mahali dhabhi alhadi, pia fi hadithi inafahamisha pahala pa kutakiwa mtu achinje. Qala jumhuru yadhbahu alhadiya haithu usira, atachinja mtu kichinjwa pale alipodhibitiwa, walau kana fil hil, hata kama kwa pale kwenye hil. Hili ni pale ndo atoke nje mtu. Lianna nabii sallallahu alayhi wasallam naharahu au dhabahu fil Hudaybiyah, Mtume salama alichinja katika Hudaybiyah. Nasema naharahu au dhabahu, ima kachinja ngamia ndo nahara, au dhabahu pengine mbuzi kachinja, sawa. Hizi filu zina maana yake ila fi al-Hudaybiyah waqad manahu al-kuffaru min isali al-hadi ila mahali, wamemzuia yeye Mtume sana makafiri hawa kufika kile kichinjo chake pahala pake pakusudiwa ndani ya haram, wa huwa al-haram, na ni haram ndo mahali. Waqalat Hanafia la yajuzu nahruhu au dhabhuhu ila fi al-haram, ila ndani ya haram. Fayursilahu ma insani, atamtuma mtu pamoja na mtu aende, yeye kazuiliwa, atamtuma mtu mwingine aende naye. Wa yuwaiduhu ala yawmin yuayinuhu idha jaa dhalika al-yawm tahallala, atakiana naye ahadi juu ya siku ambayo aliainisha yule mtu, nenda siku fulani chukua mnyama, pengine masafa yale au ukifika ndani ya haram itakuwa siku moja au mbili, nategemea wapi kazuiliwa mtu. Ukifika huko siku ya siku kadhaa, wakati kadhaa, fanya chinja mnyama. Ukichinja mnyama yule atajua wakati mimi leo sasa nishajifungua. Tupo. Fa idha jaa dhalika al-yawm tahallala, kija siku aliyekiana na ahadi yule mtu alimpa mnyama atakuwa akajifungua huyu mtu sasa. Kama qala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa amesema rahimahullah, yajuzu dhabhuhu qabla yawm an-nahr, inajuzu kumchinja huyu mnyama kwa kudhibitiwa mtu kabla hajafika siku ya nahar, yawm an-nahari, siku ya mwezi 10. Waqala sahibahu, watu wake wawili, Muhammad ibn Hasan na yule mwingine anaitwa nani? Mmoja Muhammad bin Hasan na mwingine, wawili hao mtaji sana na Talib Talib, wanafunzi wake wakubwa. Wamesema nini? Yakhtasu dhabhu fi al-isari an al-haji bi yawm an-nahari, Inahusika hii kuchinja kwa sababu kudhibitiwa mtu, kwa sababu kadhibitiwa kwa sababu ya hija, achinje ile siku ya kuchinja mwezi 10, asichinje kabla hapo, sawa eh? Tayeb. Hukmu alqada ala almuhsan. Qala Malik wa Shafi'i rahimahumullah wa sawu riwayatayn inda Ahmad idha kana al-isar fi tatawwi hajj au umratin fala shay alayhi ghaira hadi al-isar. Mtu akiwa amedhibitiwa ndani ya hija yake ya sunna au ya umra ya sunna, kisha kuhiji huko nyuma na kisha kufanya umra, sawa, akaja akadhibitiwa, nini afanye huyu? Kitu mlazimu, fala shay alayhi, hakuna kitu cha lazima juu yake, ghairu hadi al-isar, ghaira hadi al-isar, isipokuwa kuchinja mnyama kwa sababu kudhibitiwa, amchinje basi, hakuna sema kwamba sasa njoo lipe, lazima kufanya kitu gani, sawa, taka shamaliza. Sasa akitaka kwenda kufanya mwenyewe umra au hija, pale khiari yake ile alikuwa kanuia, kisha kazuiliwa na akafanya kuchinja, basi shamalizana, hana dhima yote. Akitaka kwenda atakwenda, hataki kwenda basi anataka jipumzikia. Wa idha kana al-isaru fi haji fardhin baqiya wujubuhu ala hali, ilikuwa kadhibitiwa katika hija ndio ya kwanza atakwenda kuhiji, akadhibitiwa, hatajifungua, wajibu utabaki pale pale, mwakani lazima aende kuhiji. Mfahamiana eh? وقال أبو حنيفة بوجوب القضاء بل زاد فقال إن على المحصر عن الحج حجة وعمرة وعلى القارن حجة وعمرتين. Imam Abu Hanifa anasema wajibu wa kulipa, bal zada, bal amezidisha akasema, faqala anasema inna ala al-muhsar, hakika imemlazimu aliyodhibitiwa, anil haji, kadhibitiwa sende kuhiji, hijjatun, hija, wa umratan, na ana umra, ha? Ana nini? Hija na umra. Wa ala alqarini hijjatun umratain, mtu kahirimia hija tu sawa, alafu akadhibitiwa. Imam Abu Hanifa anasema lazima mtu huyu wakati kwenda kulipa akalipe hija na umra. Na mtu alihirimia qirani kwamba yeye kanuia hija na umra pamoja, akasema nawaitu alhajja wal umrata wa haramtu bihima lillahi ta'ala, akadhibitiwa huyo. Nini hukumu yake? Imam Hanifa anasema atalipa huyu alifanya qirani hija wa umrataini, na umra atalipa mbili. Nafikiri tumeelewana. Alqadha wal fawr, na hii kulipa kwa haraka. Hadithi imekwisha hapo, nafikiri hadithi. Ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka Aisha Mwenyezi Mungu amradhi, qalat, amesema dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Dhubaata binti Zubairi bin Abdul Muttalib, ameingia kwa huyu mwanamke anaitwa Dhubaata binti wa huyu Zubairi mtoto wa Abdullah, mtoto wa Abdul Muttalib. Huyu sio Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam mtoto shangazi yake Mtume. Huyu Zubair ibn Abdul Muttalib ami yake Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume aliingia kwa huyu binti wake, binti wa huyu ami yake. Faqala, yule mwanamke akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni uridu alhajja, mimi nakusudia hija, wa ana shakiyatun. Naam. Mwanamke anamwambia Mtume sana, mimi kusema mimi nakusudia hija, ana shakiyatun, maridha mimi, manake shakiyatun mtashtakia, mgonjwa mimi, maridhatun, mimi mgonjwa. Naam. Faqal, Mtume salama akamwambia, faqala nabii sallam, Mtume salama akasema, huji, hiji. Naam, huji, hiji. Mwambia huji, hiji, washtariti, washtariti, maana ihrimi bilhaji waj'ali shartan fi hajjiki inda al-ihram, maana hiji, hirimia hija na ujalie kwamba ni sharti katika hija yako, inda al-ihram, wakati wa kuhirimia. Washtiratu tahalluli mata ihtajat ilayhi, ameweka sharti ya kujifungua wakati wote likitokea jambo la kuhitajia yeye kujifungua, ambia eka hivyo sharti hiyo. Narudi tena, mwanamke huyu mgonjwa, si ndio? Amwambia Mtume sallam, inni uridu alhajja, hakika mimi nakusudia kuhiji, wa ana shakiyatun, na mimi lakini mgonjwa, maridhatun manake. Faqala nabii sallam, Mtume sallam akasema huji, manake hirimia hija, sio manake hija, hirimia hija. Washtariti, na uweke sharti, anna mahali, kwamba mahali pangu, maudhi'u ihlali min al-ardi, pale pa kujifungua kwangu mimi kutokana na ardhi. Maana akija kazidiwa maradhi pale alipo atajifungua, kamwekea masharti hivyo.
Kamfanyia yusru wepesi hiyo. Sio tuko pamoja? Haya. Sasa haithu habastani, maana ambapo huji washtariti anna mahali haithu habastani, ndio habastani.
Naam, ndio.
Ha? Hiyo te hiyo nani ni hiyo habastani?
Bastani ndio tena fatha.
Ha? Inafuata pahala ambapo umenizuia mimi, pahala ambapo umenizuia mimi. Huwa almakanu alladhi ajazat anil ityani bilmanasik, ni pahala ambapo pamemzuia yeye, ameemewa na kuleta zile ibada. Wanhabasat fihi, akafungika kazuilika, fihi bisababi quwwati almarad, kwa sababu maradhi ilikuwa na nguvu mshika. Basi aweke sharti hiyo tu, akija akiemewa njiani atakuwa pale pale alipoemewa na maradhi yake atajifungua. Kuna masala ya kuchinja atachinja. Tumeelewana eh? Naam. Fiqh alhadith nasema almuhrimu, mwenye kuhirimia, idha ishtarata fi ihrami, akiweka sharti katika kuhirimia kwake, an yatahallala bi'udhrin, kwamba kujifungua kwa sababu ya udhuru kimtokezea, falahu dhalika, ana uwezo kuweka sharti kama Mtume sana kwa mwanamke Dhubaa, sawa eh? Wa bihi qala Ahmad wa Shafi'i, na kwa kauli kama hii amesema Imam Ahmad na Shafi'i rahimahumullah. Wa faidatu hadha, na faida hili, hadha alishtirat, kuweka kwa sharti, an yasira halalan, kwamba yeye awe ni halali asiwe muhrim, biduni dami nisari, pasina damu kudhibitiwa. Unaona hiyo, pasina kuchinja maanake. Waqala Malik wa Abu Hanifa, Malik na mala inakuwa hakuna kuchinja hapo maanake, kimzukia hivyo hakika sharti hivi ndio maanake, ndio nasema ni faida ya kuweka hii sharti, an yasira halalan biduni dami nisari, pasina kutoa ile damu ya hisari. Mtu akidhibitiwa si anachinja, tumesema hapa hadithi iliyopita, huyu akiweka sharti hana kuchinja. Ibada hii tabu kweli kweli, ibada hii utasoma hivi utafahamu, yakija kuzukia utasema sijui kwa wapi ile Bulugh Maram, sijui kwa wapi ile Ibana, sijui kwa wapi ile Subul Salam, ukumbuki chochote. Waliotunga vitabu wenyewe wametatizika pale. Haya, fiqhul hadithi na ndio hiyo. Waqala Malik wa Abu Hanifa rahimahumullah, la yasihu al-ishtiratu wala hukmu, aisihi kuweka sharti wala kuweka hukumu kama hivyo. Waqala, amesema inna hadha rukhsatu lidhubaa, hii rukhsa kapewa yule mwanamke Dhubaa binti Zubairi bin Abdul Muttalib, au hiya qissatun ghairu mawqufa ainu, au qissatu aini mawqufa, au kisa tu cha aini mawqufa kimesitishwa, ni pale kwa nini tu basi, hakuna tena kutokea mambo mengine kama hivi, mtu akafanya kama hivi ilitokea kisa kama huyu. Hadithi makushapo. Twende na hadithi ya mwisho tulikuwa tumemaliza mlango wa Fuat al-Isari. Wa an Ikrimata min al-Hajjaji ibn Amri al-Ansari radiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa sallam amesema, man kusira, ambaye amevunjwa, au arija, au amepata uguru, kiguru, mtu kiguru pate kiguru, faqad halla, hakika huyo atakuwa amejifungua wa alayhi alhajj min qabl, ikiwa kahirimia hija lazima mwakani aje kulipa hija. Ametoka safari yake mara kata mguu, kapata uguru au kavunjika kiungo, na kwa mashaka kwenda kufanya ibada na kiungo chake kimevunjika, nini afanye? Anasema Mtume faqad halla, ushafunguka huyo na ihram, wa alayhi alhajj min qabil, lazima kufanya hija mwaka ujao. Qala Ikrima, Ikrima amesema fasaltu Ibn Abbas, maneno haya bado ye akasema, nikamuuliza sana Abdullah bin Abbas wa Aba Huraira na Abi Huraira, wote hao miti mikubwa hii ya elimu andhalika na hilo. Faqala, wote akajibu sadaqa, kiukweli ya maneno hayo. Rawahu al-khamsatu wal hasan wa hasanahu Tirmidhi, wapokea watu watano na Imam Tirmidhi kaifanya hasan. Wa an Ikrima huwa Abu Abdullah Ikrima maula Abdullah ibn Abbas, asluhu min al-Barbar, asili yake kutoka Barbar. Hii Barbar na tasdiq wapi? Za Afrika, za watu weusi Barbar. Na mtu anajua Barbar? Somali, sio Somali hii, sijui ndio Chadi, sijui ndio nini, imegeuzwa jina Barbar. Hata katika nao kalamu Barbar sio maneno haya. Anasema yasma'u min Ibn Abbas wa Aisha wa Abi Huraira, huyo alikuwa akisikia kwa Sayyidina Abdullah bin Abbas Na Aisha na Abi Huraira wa Abi Sa'id Khudri wa ghairi wengineo. Wanusiba ilayhi annahu yara ra'y al-khawarij, annahu yara ra'y al-khawarij. Waqad atala musannif fi tarjamatihi, imekusudiwa nini hapo? Fi muqaddamati Fath, wa atala Dhahabi fi al-Mizan, wal aktharuna ala itrahi wa adam qabuli. Aya عن الحجاج بن عمرو بن أبي غزية بفتح الغين المعجمة وكسر زاي وتشديد مثنى غزية الأنصاري رضي الله anhu المازني، نسبة إلى جده مازن بن النجار. قال البخاري له صحبة، أنا صحابة ونمتم سان كسبنا ناي وروى عنه حديثين، amepiga kutoka Mtume sana hadithi mbili. Hadha ahaduma, hii moja. Qala qala Rasul sallam, amesema Mtume sallam, man kusira mughayyaru sigha, maana fi'l madhi majhuli, au arija bi fathi muhmala wa kasri rai huwa muhrimun, na yeye mtu yule amehirimia. Liqauli faqad halla, amefungua huyo kupatwa na mambo kama hayo. Wa alayhi alhajju min qabilin, na imemlazimu kufanya hija mwaka ujao. Idha lam yakun qad ata bil farida, yakitokuwa kwamba ameleta faradhi. Kama akileta faradhi si wajibu, kama tulivyosema kule, ikiwa hajahiji mwakani ndio lazima aje kufanya hija, sawa. Tayib. Qala Ikrima fasaltu Ibn Abbas wa Aba Huraira radhiyallahu anhuma an dhalika faqala sadaqa fi ikhbarihi ani Nabii sallam, kwamba amesema kweli na habari yake hii inatokana na Mtume sallam. Yeye kaeleza huyu nani, sio huyu Ikrima, Sayyidina Abdullah bin Abbas na Abi Huraira kwamba hii kweli maneno yanatokana na Mtume sallam, sawa. Naam. Rawahu khamsa wa hasanahu Tirmidhi. Wal hadithu dalilun, hadithi ni dalili ala anna man ahrama fa asabahu mani'un min maradhin mithlu ma dhakarahu au ghayruhu, kwamba aliyehirimia kisha kampata kitu kizuizi kama maradhi na mfano aliotajwa au ghairu, jambo jingine au ghairi jingine, fa innahu bimujarradi husuli dhalika, kwa mujarradi, kwa usafi wa kupata lile jambo alioshikwa nalo, kavunjika kiungo au kama nilivyosema hapa, sio? Naam. Basi hadithi ndio hivyo inajulisha, anasema الحديث دليل على أن من أحرم فأصابه مانع من مرض مثل ما ذكره أو غيره فإنه بمجرد وصول ذلك المانع، kwa usafi kupatikana kile kizuizi, yasiru halalan, anakuwa halal kishajifungua. Fafadat thalathatu ahadith, zimefidisha zimetoa faida hadithi tatu hizi, anna almuhrima, kwamba aliyehirimia, yakhruju an ihramihi bi ahadi thalathati umur, anatoka katika ihramu yake moja katika mambo matatu, imma bilisari, imma kwa kudhibitiwa, bi aimani'in, kwa chochote kizuizi kana kilichokuwa, au bilishtirati, kwa kuweka sharti kama hadithi iliyopita, au bihusuli ma dhukira, au kwa kupatikana aliyotajwa min hadith, min hadithin, hadithi kasrin, kama mtu kuvunjika kiungo au araji kapata uguru. Wa hadha fi man usira wa fatahu alhajj, na hii ni katika yule ambaye alidhibitiwa na ikamfutu yeye alhajj, ikamkosa. Ama man fatahu alhajj li ghairi ihsari, ama iliyomfutu hija pasina kudhibitiwa, fa innahu ikhtalafa alulama, wanazuoni wakhtalifiana fi hukmi, katika hukumu yake. Fadhahaba alhadawiya wa akharuna, kwenda dhehebu la Imam al-Hadi rahimahullah na wengine, ila annahu yatahallalu bihramihi, atajifungua kwa ihramu yake, alladhi ahramahu, ambaye amehirimia, lilhaji, kwa hija, bi umrati, kwa umra. Atajifungua kwa umra, maana imemfutu hija, Arafa imekwisha wakati wake, kafika pale imeingia alfajiri, hata kwenda Arafa imeshafutu, na Mtume sana amesema alhaju Arafa, si ndio? Yashamfutu hija nini? Atajifungua, atafanya amali za umra, basi ndio maneno haya, sawa. Ndio ila annahu yatahallalu bi ihramihi alladhi haramahu lilhaji bi umrati, kwa umra. Wa anil Aswadi, natokana huyo al-Aswadi radiyallahu anhu qala, amesema sa'altu Umara aman fatahu alhajj, nimemuuliza Hussein Umar radiyallahu anhu kwa yule ambaye amemfutu yeye hija, wakad ahrama bih, na hakika yeye amehirimia hija. Mtu katoka mpakani shahirimia hija, alafu ikamfutu hija, na kumfutu hija kumfutu ile Arafa. Tayib, faqal Sayyidina Umar akasema radhiallahu anhu, yahillu bi umrati, Atahirimia umra. Wa alayhi alhajju min qabil, na imemlazimu kuhiji mwaka unaokuja. Thumma laqitu Zaida ibn Thabit, akamkuta mwingine huyo mwanachuoni mkubwa Zaid bin Thabit. Mtume sana anasema afradukum Zaid, ajuaye zaidi nyinyi katika elimu ya mirathi ni Zaid bin Thabit. Anasema fasaatu, nikamuuliza, faqala mithla, akataja mfano aliosema Sayyidina Umar kwamba atajifungua atafanya umra na mwakani atakuja kuilipa hija yake. Tupo. Faqala mithla akhrajahum al-Bayhaqi rahimahullah wa qila yahillu bi umra, qila nyingine atahirimia umra, wayastanifu laha, atairudisha mwanzo ile umra ihraman, atarudi nyuma kuhirimia manake yeye alihirimia hija, akaambiwa ajifungue kufanya amali ya umra tu, kakosa hiyo hija, basi ile ihram yake kule kama ndio kahirimia umra, ndo manake ataendelea kufanya ibada ya umra. Na baada ya umra atafanya tawafu, atafanya sa'i, atapunguza nguzo za hija, nafsi ndio nguzo za umra. Ila ndani ya umra hakuna hija, hakuna Arafa basi, sawa eh? Ila ndani ya umra hakuna Arafa, lakini arkani zake ni tano, huku tano huku nne. Tayib. Haya, wastanifu, lakini atarudia kuhirimia sa akhar ihram nyingine. Waqalat Hadawiya, Hadawiya amesema wajibu alayhi damu lifuati alhajj. Hadawiya amesema imemwajibikia kuchinja mnyama kwa sababu kumfutu ile hija. Waqalat Shafi'iyya wal Hanafiyya, au amesema rahimahumullah, la yajibu alayhi idh yushra'u lahu tahallul, si wajibu kwake yeye kuchinja, kwani yeye amewekewa kujifungua tu. Wakati tahalala bi umrati, na amejifungua kwa umra, imemfutu Arafa, kajifungua kaingiana na umra. Sasa nini tena kuchinja? Hakuna kuchinja. Unaposema dhehebu la Hanafia na Shafia tupo, lakini ana haya waqad tahala bi umrati wal adhharu ma qaluhu, na adhari haya aliyosema hawa biadami dalili, kukosekana dalili anil ijab ala al ijab, juu wajibu. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Tamma aljuzu thani wa alayhi insha Allah aljuzu thalithu wa lahu kitabu albuyu. Juzuu ya pili ya Subul Salam imekwisha hapa. Sheikh anasema rahimahullah, inafuatia insha Allah taala juzuu ya tatu, na mwanzo juzuu ya tatu kuna mlango kitabu albuyu, bei, mlango wa bei, muamalati hiyo. Haya, sasa humu fiqh hadithi inatuambia nini? Karibu na huko pia imekwisha pia wajibu. Fiqh alhadith المحرم الذي يصيبه مانع من مرض فإنه بمجرد وصول ذلك المانع يصير حلالا. Muhrimu ambaye imempata kizuizi kinatokana na maradhi au fainahu bimujarradi usuli dhalika, hakika kwa mujarrad kupatikana na hilo almani cho kizuizi, yasiru halala, anakuwa kishafunguka. Tupo ukisha hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.